Kaunti za maeneo kame zinaongoza jedwali kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanajisajili kama wapiga kura katika zoezi ambalo kilele chake chanukia. IEBC sasa ikihofia kuwa idadi kubwa ya Wakenya itakosa kujitokeza ili kupiga kura katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa mapema juma hili na IEBC, kaunti za Turkana, Samburu, West Pokot na Garissa zimesajili idadi ya kuvutia ya wapiga kura, huku kaunti za Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua zikivuta mkia. Fauka ya hayo, maafisa wa IEBC kaunti ya Kitui sasa wameamua kutembelea maboma ili kuwarai wakazi kujisajili kama wapiga kura, huku ikibainika kuwa baadhi ya vijana kaunti ya Kilifi nao wanaitisha mlungula kabla ya kujiandikisha kama wapiga kura, kama anavyotuarifia Richard Ohalo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iko mbioni kuandikisha idadi kubwa ya wapiga kura, zoezi hilo likihitimisha juma la pili sasa. Idadi ndogo ya Wakenya hata hivyo imejitokeza kujiandikisha. Viongozi wa makanisa chini ya baraza la Interfaith katika kaunti ya Baringo sasa kinawarai vijana kukumbatia zoezi hilo.
Religious people, we have begun doing that, encouraging people to go and register as voters. Because if they don't, then likely leaders who are not the best leaders might not be chosen.
Jukumu letu lote kama watu wa Interfaith tuwahimize vijana wetu wapate kujiandikisha kwa wingi, ndipo ikifika wakati wa uchaguzi tuwe na silaha, manake silaha ni kura, na ni wakati huu tuhimize vijana wetu haswa. Na nasikitika kuna shida watu wetu, nafikiri kwa sababu moja ama nyingine wamekuwa na teketevu kuchukua kura.
IEBC imeendelea kuelezea hofu yake kuhusu idadi ndogo yanayojitokeza kwa zoezi hilo, tume hiyo ikirekodi jumla ya wapiga kura wapya 400,000 katika majuma mawili sasa tangu zoezi hilo lilipoanza, hii ikiwa idadi ndogo kabisa, kwani tume hiyo ilikadiria kusajili wapiga kura wapya milioni 3. Katika kaunti ya Kilifi imebainika kuwa baadhi ya vijana wanaitisha pesa kutoka kwa maafisa wa IEBC kabla ya kukubali kusajiliwa kama wapiga kura.
But you see, some people are used to handouts. They want to buy their future with some little money. And I tell them that is not the best way to go, because that is where not the future of this country is in. So those are some of the issues. People asking for bribery for them to come and register, especially the youth. I think that's a very bad mentality. Yeah. And then the other issue is what is in it for me, because there's nothing, because people are not looking at the bigger picture. What it means to activate, because Kilifi has a population of 1.4 million plus, but the registered voters are only half a million. And Mombasa and Kilifi actually determine 62% of the current voter registration in the coastal region. So the place that should determine the fate of the coastal region, if you are to activate the power of the youth within these areas, is actually Kilifi County.
Katika kaunti ya Kitui imewalazimu maafisa wa IEBC kuanzisha matembezi ya nyumba kwa nyumba ili kufanikisha usajili wa wapiga kura wapya, kwani vijana wamekataa kujitokeza kwa zoezi hilo.
Tumeona watu hawatokei vizuri kuregister. So tumekaa na mimi na wenzangu hapa wale tunaosaidiana nao kufanya hii kazi hapa Kitui Central, tukaonelea ni vizuri tukue na door to door campaign na road show. So hizo door to door campaigns ni wale clerks wetu wenye tuko na wao na sisi wenyewe tunatembea vijijini ndani, tunaenda kwa boma tukitumia mobilizers na sisi wenyewe tunaenda tunaongea na watu, tunawaelezea uzuri, umuhimu, wanakubali, tunawaregister.
Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wameendeleza wito kwa Wakenya kujisajili kama wapiga kura, huku wengine wakitishia kutowapa wazazi ufadhili wa basari ya elimu ikiwa hawatakuwa wamejisajili kama wapiga kura.
Next basari ile tutapeana mpaka utatoa kura ndio uweze kupata basari, ndio mtoto yako aweze kupata basari. So we usikae nyumbani unafikiria tutakupa maendeleo bila wewe kupiga kura, mpaka uchukue kura ndio uwe una participate kwa mambo ya Ikolomani. Mjue ya kwamba pesa ile inatoka huko juu ya CDF Inaenda na namba ya watu wale wako kwa constituency. Sasa wewe kama ujitambulishi, uchukue kitambulisho, uchukue kura, ujue wewe ndio unatutolea, unatoa pesa kwetu. Na sasa sisi hatutakupa basari kwa sababu wewe hujachangia hiyo basari.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohalo.